Katika kuhakikisha kwamba harakati za kudhibiti mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino nchini yanaweza kufanikiwa, mkuu wa wilaya Misenyi katika mkoa wa Kagera Fadhili Nkuru amesema ametoa simu 14 na filimbi kwa walemavu wa ngozi zitakazosaidia waweze kutoa taarifa pindi wanapokabiliwa na viashiria vyovyote vile vya kuweza kukumbana na matatizo kwenye jamii zao. Junior Mwemezi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kanda ya Ziwa imekuwa mikoa vinara kwa mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na kuleta taswira mbaya kwa taifa. Kufuatia taswira hiyo, mkuu wa wilaya ya Misenyi mkoani hapa anatoa filimbi na simu 14 kwa watu wenye ulemavu wa ngozi ambao anaeleza jinsi watakavyonufaika na vifaa hivyo.
Kwanza tuanzie kwenye filimbi. Filimbi ni sehemu moja wapo, yani wakati wote ule tukipata shida yote ile na tatizo, ukipuliza filimbi watu watakuwa tayari kukusikiliza na kukukimbia kukusaidia. Na sisi wengine hizi filimbi tumezipata, wamezileta vijijini, kamati ya ulinzi imeniletea nyumbani kwangu.
Kwa kweli hizi simu zitasaidia sana katika mawasiliano, hasa wakati tukipata shida au vitisho vya aina hii ambayo imetukabili sasa hivi. Kwa kweli tumefurahi sana, tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kuona umuhimu wa tatizo hili, tunamshukuru sana.
Kwa upande wake, mkuu huyo wa wilaya Fadhili Mkuru anaeleza sababu ya kutoa simu hizo.
Albino ni ndugu zetu, ni binadamu kama sisi. Unajaribu kuangalia, unakuwa creative namna gani utajenga mazingira ya kudumu kuwasaidia, na ulinzi wa kwanza unaanzia kwao. Kama nilivyosema ndani, kilio huanza mfiwa, ndio wengine wakaitikia. Kwa hiyo ukiwapatia simu, wakiona nyendo ambazo ni mbaya mbaya kutoka kwa watu wasiowafahamu, wawe na uwezo wa kupigia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kamati ya amani tuliyoiunda, au ndugu yoyote au mgambo wa vijiji. Tumewaweka tayari kwa ajili ya kupokea simu zao na namba zetu zote.